Mtazamaji wa Star TV, kwa mara nyingine nikukaribishe baada ya kupata wasifu ama the profile ya KKKT Kimara Kwaya Kuu. Hao ndio walikuwa nasi kwa siku ya leo, ama wenyewe wanajiita Sauti Tamu. Nadhani tumefahamu mengi sana kutoka kwao. Walianza 15 mpaka 149. Mchungaji, una lipi la kuzungumza angalau dakika mbili kuhusiana na the profile ambayo tumetoka kuiangalia muda si mrefu?
Kwanza niwapongeze sana. Hilo ndo naweza kusema, na hiyo ni kazi ya Mungu, kwamba kazi ya Mungu wakati wowote hauwezi ukalitaya. Yani kazi ya Mungu ni maisha. Na kama umepewa neema ya kuimba ni kwamba wewe utaimba milele yote. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni vyema, na hii inatufundisha kitu gani? Vijana wengi leo yuko kwaya, leo kaacha, mara kafanya hivi, lakini kwa kaamia kanisa hili lakini uzuri au wa KKKT mara nyingi watu wanabaki pale.
Kamia kanisa hili
Kwa hiyo tofauti na makanisa ya Kipentekoste.
Sawa sawa. Basi tuingie sasa katika kile ambacho tunajadili kwa siku ya leo. Kwa nini Mungu aruhusu nyakati ngumu kwa Mkristo? Kabla ya kuendelea mbele zaidi katika hii mada, nikupe nafasi walau nusu dakika umsalimu mtazamaji wa Star TV.
Asante sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Kwa jina langu naitwa Assumpta Mshama, mchungaji. Nimeokoka na mpenda Yesu, na niko mahali hapa kwa ajili ya kuongelea swala la kwa nini Mkristo anapata majaribu. Kwa hiyo Mungu awabariki, karibu tusikiliza, na pia nitakayoongea wewe Mungu anaweza kukupa hata ufunuo zaidi na ukaona kwa nini tunapata, lakini nitakuwa na machache na kulingana na muda, lakini nimekuja tuweze kuona kwa nini Mkristo anapata majaribu.
Asante sana, asante sana mtazamaji. Huyo ndiyo mgeni wangu kwa hapa Dar es Salaam, Mchungaji Dr. Assumpta Mshama anatokea kanisa la Makedonia Mito ya Baraka lililopo hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kabla sijasonga mbele zaidi, ni msalimu mgeni wangu huyu Mchungaji Filipo Msengi ambaye anatokea kanisa la ECG Pasiansi jijini Mwanza. Mchungaji Filipo, nikupe nafasi na wewe walau nusu dakika umsalimie mtazamaji wa Star TV, alafu tufungue sasa lile pazia la mada yetu ya siku ya leo. Mchungaji Filipo, kama unanipata vyema, nikupe dakika hizo nusu dakika umsalimu mtazamaji wa Star TV kwa siku ya leo. Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana mtangazaji huko Dar es Salaam. Namtukuza Mungu pia kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku njema sana sana. Popote ulipo msikilizaji, najua kuna jambo jipya ambalo Mungu anataka kutengeneza kwetu, hasa kwenye mada hii ambayo tunaenda kuizungumza. Sina mambo mengi, ninakusalimu na kukaribisha pia uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka tutakapofika. Kila ambacho Bwana atakisema, najua utapata ufunuo kwa ajili ya mambo mengine. Nashukuru sana.
Asante sana, asante sana mtazamaji wa Star TV. Huyo ni Mchungaji Filipo Msengi anatokea kanisa la ECG Pasiansi jijini Mwanza. Huyo naye atakuwa nasi katika mjadala wa siku ya leo, mada inayosema kwa nini Mungu anaruhusu majaribu kwa Mkristo. Tunaanza hapa Dar es Salaam, alafu nitakuja kwako Mchungaji Filipo kwa ajili ya kuungana nasi hapo baadaye. Tatumia dakika 10 hapa Dar es Salaam, alafu nawe nitakupa dakika 10 kushiriki katika mada yetu ya leo. Nikianza na mchungaji Assumpta, mada ni kwa nini Mungu aruhusu nyakati ngumu kwa Mkristo. Labda kabla hatujajikita zaidi hapo, nyakati hizi ngumu ni zipi hasa? Karibu sana.
Okay, nyakati ngumu ni pale ambapo unaingia kwenye jambo linakusononesha, linakusikitisha, linakuwa sio lile ulilolitegemea, na ukijaribu kulitatua alikubali kirahisi. Ukiwa unashirikisha watu, jambo aliondoki, unafunga, unaomba, jambo aliondoki, tayari hilo linaitwa jaribu.
Na jaribu kazi yake sana sana ni kumnoa Mkristo, kumfanya awe chombo kizuri cha Mungu. Na kama tusingekuwa na majaribu, si ajabu hata Mungu tusingemtafuta. Kwa sababu tunamtafuta kwanza atusaidie kututoa au atuepushe na majaribu. Lakini pia la pili, swala la kujaribiwa ni kama kunolewa, kutengenezwa, kushepiwa, kuwekwa vizuri ili uweze kusimama pamoja na Mungu. Na mara nyingi utaona watu kuwatafuta wachungaji, hawezi kuwatafuta mara nyingi kwa furaha, au watafuti kama wana raha. Huendi kufunga na kuomba ile machozi kwa sababu una furaha. Mara nyingi watu utafuta Mungu. Kwa maana nyingine, jaribu tusogeza karibu na Mungu.
Sasa ndio.
Sasa mimi ningependa tutumie tu reference ya Biblia.
Ndio. Karibu sana, karibu sana.
Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro, ile sura ya kwanza mstari wa 6 inasema hivi: mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa, mmeona, kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Kwa hiyo kwa maana nyingine, kitu chochote kizuri lazima kipite katika msukosuko.
Ndio.
Dhahabu tunaiona ni nzuri kama hii, lakini isingepita katika moto wala usingeipenda.
Lakini hapo hapo mchungaji, kwa nini sasa umeeleza hapo na umetusomea maandiko kwamba kitu chote kizuri lazima kipate misukosuko.
Ndiyo.
Kwa nini sasa waumini wanapopitishwa kwenye majaribu wanalalamika, baadhi yao, na sio baadhi yao, ni wengi sana.
Yeah.
Sasa Mungu, mwaka wangu, Mungu mimi, kwa nini mimi? Kwa nini sasa inakuwa hivi?
Katika hiyo kulalamika huko, katika ile kulia, katika ile kumtafuta, neno la Mungu linasema mahali pengine kwamba wakamlilia wana wa Israeli, Mungu akawatoa kwa dhiki zao, akawatoa katika shida zao. Kwa hiyo ile kitendo cha kubanwa, hakuna mtu kwa kweli anayefurahi kujaribiwa, hakuna mtu anayefurahi kuwa kwenye shida, japo ni kielelezo. Sasa ukiingia kwenye ufahamu wa kiroho, ukipita katika jambo unatafuta kujua why, kwa nini? Kwa nini Mungu ameliruhusu hili? Je, kuna mahali nimekaa vibaya? Je, kuna mahali Mungu anataka kusahihisha? Je, kuna kitu ambacho natakiwa nikifanye ili Mungu aniweke sawa sawa? Kwa hiyo kwa sababu si kitu cha kuzoea, majaribu hayazoeleki. Majaribu yanaumiza, majaribu yanaliza, majaribu yanatutengeneza. Sasa kiroho unaweza ukaona ni sawa, lakini pamoja na kwamba ni sawa, alijakuacha katika furaha. Umeona hata anavyosema japo kitambo kidogo mmehuzunishwa. Kwa hiyo kitu chochote kinachohuzunisha lazima kilalamikiwe. Kwa hiyo na katika kulalama ndiko kuna kusukuma kumtafuta Mungu. Kwa hiyo katika kumtafuta Mungu ndipo unapata majibu yako. Na uzuri, hakuna jaribu mtu anaenda nalo milele. Ni kitambo kidogo, lakini screw hiyo imekaza. Kama kuna vitu vilikuwa viendi vimekaza, matokeo unakaa sawa sawa na mstari wa Mungu.
Na haya majaribu ama hizi nyakati ngumu ambazo Mkristo anapitia zinakuwa na wakati fulani kwamba mwingine sasa labda mimi nishajaribiwa bwana, basi tena. Ipo hivyo ama inakuwaje?
Hapana, hapana, kwa kuwa ni mtihani. Ngoja nikwambie, tuchukulie kawaida, mtu ukitaka kupanda vidato, kwa mfano uko form 1 lazima upate mtihani wa form 2. Na form 2 siku hizi kwenda form 3 tumekaza zaidi kwamba utapimwa kwa Tanzania nzima. Kwa maana nyingine ukipitishwa kwenye jaribu hakuna kusema hapana, mimi nimetoka sijui nini, lakini ni kiwango cha Mungu kuona ni namna gani kwanza unampenda, ni namna gani kwanza unamwamini, namna gani unaweza ukajituni kusimama sawa sawa. Kwa hiyo walio wengi jaribu linawapeleka karibu na Mungu, lakini Hivyo hivyo wengine linawatoa kwa Mungu.
Sawa.
Kwa hiyo anajikuta kishaenda kwa toboa tobo, mara katambike, mara nini, mara jaribu ameshindwa kupambana nayo kama ipasavyo. Lakini Mungu anasema jaribu alikuwapata pasipokuwa na mlango wa kutokea. Hiyo pia tunaweza baadaye tukaisoma kwa nini jaribu.
Tutaisoma. Sawa. Sawa. Umeeleza hapo kwamba jaribu linaweza kwa maana kwamba unapolipata kuna wengine wanafaulu, kuna wengine wanafeli. Kwa maana mwingine anapita njia sahihi, mwingine anaenda kama ulivyosema hapo, kwa tobo tobo na wengine hao ambao yeye anaona ni msaada kwake. Sasa huyu Mkristo anapopata jaribu, anapopitia nyakati ngumu, anatakiwa afanye nini sasa?
Okay. Ukiona unapita katika nyakati ngumu, la kwanza wewe peke yako unaweza ukamtafuta Mungu. Mungu, hili limetokea kwa uzuri. Mungu anaongea, Mungu anasema na watu, na mtafuta Mungu anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hiyo unapokuwa umeona umeingia kwenye jaribu, la kwanza ingia kwenye maombi. Ukiona umeomba mambo yaendi, tafuta mtu muombe pamoja. Yaendi, nenda kwa mchungaji, kiongozi wako, mweleze napita katika hili, atakusupport, atakupa nafasi. Sasa unaweza baadaye kusema Bwana, hapana, hili jambo hili acha nimtafute Mungu, kafunga na kuomba. Kutoka hapo mwingine anafunga 3, mwingine anafunga wiki nzima, mwingine anachukua siku 40. Anachukua siku 40 kumtafuta Mungu. Ukiangalia kwenye Biblia kuna watu walimtafuta kwa nyakati tofauti. Ukiangalia kama akina Esther, walipokuwa Esther na ndugu yake Mordekai, walikuwa wameingia kwenye tatizo la wana wa Israeli kumalizwa, lakini wakajua kwamba ili ni jaribu, tunafanyaje sasa kutoka? Wakamwambia Esther, anayeweza kulimaliza ni mfalme, lakini tutaendaje mbele za mfalme bila utaratibu? Wakaingia kwenye maombi, wakamtafuta Mungu. Mungu akasema na mfalme, na akapata kibali Esther kwa mfalme, kinyume na utaratibu. Wakaingia mbele zake na tatizo lao likawa limeisha, na badala ya kuuawa Mordekai akawa kiongozi. Kwa hiyo jambo hili tunapokuwa tumepatwa majaribu, la msingi la kwanza ni kumtafuta Mungu. Mungu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Kwa hiyo ujaribiwapo una sababu ya kutoka kwenye mstari. Tena furahi, kwa sababu neno lisema furahia, kwa sababu unajua kwamba sasa sitakula, sitakunywa mpaka kieleweke, mpaka nimtafute Mungu.
Lakini hapo hapo mchungaji, kuna watu baadhi, kuna watu tulishakutana nao sababu tunaishi kwenye jamii huko, tunakutana nao na tunaona mtu anapata jaribu, anapitia nyakati ngumu, anahangaika kwanza huko sehemu zingine ambazo anapoona yeye panafaa, kaenda huko kasia labda kwa mtu fulani, sio mkoa fulani, bingwa huyo, anakwenda, mambo hayajawa, anaenda kwa mwingine, alafu mwisho ndo ngoja nirudi kwa Mungu bwana, hii tena hapa tena nitafanyaje bwana, kama ni pesa labda zishaisha huko, Mungu anaweka wa mwisho.
Ndiyo.
Hii kwa nini? Na kiimani na kwa yani kwamba inaruhusiwa, hii inafaa.
Unajua Mungu wetu ni wa rehema na neema, na inategemea sasa. Unawezekana ukatoka kwenye mstari ukaenda huko, siku zako ndo zimefikia tamati, ukakutwa huko, wewe usubiri jehanamu. Lakini kwa kuwa Mungu wetu ni wa neema, na Yesu anasema Baba, wale ulionipa sitaki kumpoteza hata mmoja.
Mmoja.
Kwa hiyo utatoka, utapigwa huko, utahangaika, lakini akili ikikumbuka kwamba kuna Mungu tayari, wala Mungu wetu sio Mungu wa visasi. Uzuri utakuwa kule umejifunza, umepigwa, umechanganyikiwa, na Mungu hayuko after money kama kwa waganga, yani kwamba ukija kwangu mtupu itakuwaje? Hapana. Ukiona kabisa au umefika hapo, rudi kwa Bwana. Na uzuri hata ukiangalia mwana mpotevu aliporudi kwa baba alichinjiwa ng'ombe kuliko hata wale waliokuwepo. Kwa hiyo Mungu wetu ni wa rehema, na hasa ukikumbuka kwamba umepita pabaya, rudi kwa Mungu. Na hata sasa hivi anayetusikiliza yeyote anayepita kwenye jaribu, una haja kutoka katika mstari. Kaa na Mungu, endelea kuomba sana, dakika usiojua Bwana atatokea na utamuona Mungu.
Basi sawa, Mchungaji Assumpta, tuweke nukta hapo. Dakika 10 zetu kwa hapa Dar es Salaam tumezitumia ipasavyo, na sasa niende kwake Mchungaji Filipo Msengi jijini Mwanza, naye tutumie dakika 10 kwa usahihi. Baadaye tutarudi tena hapa Dar es Salaam, hivyo tutakuwa tunagawana dakika 10 kwa 10, na baadaye nitampa mtazamaji nafasi ya kusoma kile ambacho yeye amenitumia. Mchungaji Filipo Msengi, bila shaka umefuatilia mjadala huku Mwanza. Nikiwa hapa na mchungaji Dr. Assumpta Mshama, lakini mimi naomba tuanze na hili katika Mada yetu ya leo kwamba kwa nini Mungu anaruhusu nyakati ngumu kwa Mkristo. Mkristo anapitia nyakati ngumu. Sasa atatambua vipi nyakati hii ngumu anayoipitia ni kwamba jaribu hili ni Mungu amempa ama ni adhabu? Kwa sababu kuna mengine anapitia mtu ni adhabu kutoka kwa Mungu. Mfano chukulie, samahani kwa mfano huu, mwingine labda katika ujana wake huko, msichana huyu katumia dawa hizi akawa anazuia asipate ujauzito, kapenda huko kafanya aliyofanya, baadaye sasa kaingia kwenye ndoa, anakuja kutafuta mtoto hapati, anasema napitia jaribu hivi. Sasa ni wakati gani huyu Mkristo atajua hili ninalolipitia ni jaribu kwa Mungu na hili ninalolipitia ni adhabu kwa Mungu? Karibu sana.
Asante sana, asante sana, na namtukuza Mungu pia kwa sababu ya wakati huu. Labda nipitie maandiko machache, kwa ajili ya hichi ambacho umeniuliza. Kisha labda kusoma katika kitabu cha Mwanzo, Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 7. Nitaanza mstari wa 2. Biblia inasema, Bwana akamwambia Gideon, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatia Wamidian katika mikono yao, wasije Waisraeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa. Mstari wa 3, basi sasa enda katangaze habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi. Ndipo watu 22,000 wakarudi, katika watu hao wakabaki watu 10,000. Mstari wa 4, Bwana akamwambia Gideon, hata sasa watu hawa ni wengi mno, walete chini ya maji, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa ya kwamba yule nitakaye kuambia huyu mtu, yule nitakaye kuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatakwenda. Basi akawaleta watu chini ya maji. Bwana akamwambia Gideon, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake, kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa. Na hesabu ya hao waliokunywa kwa kurambaramba, wakipeleka mikono kinywani, ilikuwa ni watu 300. Basi bali wengine wote walipiga magoti, ilikuwa kunywa maji. Bwana akamwambia Gideon, kwa watu hawa 300 walioramba maji nitawaokoa. Kuna kitu ambacho nakifikiri hapa kwamba Biblia inasema Gideon, kama tunavyosoma kwenye Biblia, Mungu alimwambia akawaokoe wana wa Israeli katika udhaifu wake, na alikuwa na maskari wengi sana walioandaa, lakini Mungu hakukubaliana nao. Na kwa sababu Mungu hakukubaliana nao, walikuwa ni maskari 22,000. Lakini Gideon, Mungu akamwambia yeyote anayeona mbele ya mlima huu, manake mbele ya jaribu hili, kwamba hataweza kupigana, yeye mwenyewe arudi nyuma. Wakarudi wale maskari 22,000, wakabakia 10,000. Na waliobaki 10,000, Mungu akamwambia Gideon, bado ni wengi. Lakini wakapewa jaribu la kunywa maji kama mbwa. Okay? Ilikuwa ni jaribu gumu, kwa sababu mwanadamu hajapewa kulamba maji, amepewa kunywa. Kwa hiyo kwa kitendo hicho ikawa ni ngumu, wengi wakashindwa, wakarudi nyuma. Na kwa swali lako ni kwamba haya majaribu, kuna mtu atajuaje kwamba ni Mungu kampiga au ni yeye amekosea? Nitarudi kidogo hapa sura ya 6 hapo hapo Biblia inasema, Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Midian muda wa miaka 7. Kwa hapa tuna mambo mawili. Kuna maaskari ambao Mungu aliwajaribu mwenyewe kwa kutaka wale wanaofaa kwa ajili ya kazi yake waende. Kwa kuna majaribu mengine ambayo Mungu anayaruhusu ili apate krimu ya mtu anaweza kasimama mbele yake kwa ajili ya kazi aliyokusudia.
Kwa hiyo inafika wakati sasa Mungu anapotaka akutengeneze. Kwa mfano sisi watumishi, wala hata mchungaji pia ni shahidi hapo. Unapoitwa kwenye huduma, kuna wakati utapita pafinyu kweli kweli. Kuna wakati unapita pafinyu mno. Hata kama ni mfanya biashara, kuna unaweza ukafanya biashara ukaanguka, ukanyanyuka, ukafanya ukaanguka. Utagundua kwamba hii ni ya Mungu, wakati ambao tayari ndani yako unajua kabisa hichi kitu nikikifanya nitafanikiwa. Kwa haijalishi nimefeli mara ngapi, haijalishi na najaribu kwenda naanguka mara ngapi, lakini hii ndani ninaposikia amani ndani, hii ni ya Mungu. Kwa utagundua kwamba hata kama biashara unafanya unafeli, hata kama unafanya kitu gani unafeli, unajua hapa kuna mahali Mungu anataka nipeleke mahali. Na katika majaribu kuna ulimwengu, mimi nawaambia watu ulimwengu wa roho umetengenezwa kwa system. Kwa sababu Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi kwa muda wa siku 6. Siku ya 7 alistarehe na akapumzika. Alipumzika na akastarehe. Kwa maana yake ni kwamba baada ya kuumba kila kitu aliweka system. Aliweka utaratibu kwamba hichi kikifanyika kitasababisha hichi kitokee. Hichi kisipofanyika kitasababisha hichi kitokee. Ndio maana yeye alistarehe, maanake ile system ndio inayojiendesha. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Haina maana kwamba mtu akifanya dhambi, watu wengi wanafanya dhambi kwa sababu hawafi, wanafikiri kwamba basi ataendelea kufanya, maana mbona hajafa, maana haina matokeo. Si sawa. Kwa sababu hata Mungu alivyomuumba Adam alimwambia siku kila tunda la mti wa katikati utakufa hakika, lakini Adam hakufa, aliishi zaidi ya miaka 900. Maana yake ni kwamba kuna vitu vitaharibika. Kwa katika majaribu kwa Mkristo, yale ambayo tunaenda kinyume na Mungu anavyotaka, mara nyingi huwa vinaleta mauti. Na ili uepukane na hiyo mauti, ni lazima urudi kwa Mungu uombe rehema na toba. Wana wa Israeli walipigwa sana, ilikuwa ni jaribu kubwa. Kila wanachokifanya, pamoja na walikuwa strong enough, kila walichokifanya kwao ilishindikana. Walilima mashamba wa Midian, wakaingia wakaharibu. Wakaingia wakaharibu mifugo yao, kila walichokuwa nakifanya wakaingia wakaharibu.
Lakini mchungaji Filipo, hapo hapo kwamba kuna kanuni inasema kwamba jaribu lolote linakuwa lina mlango wa kutokea. Jaribu lolote linakuwa lina mlango wa kutokea. Sasa nini cha kufanya Kristo anapopata jaribu, ile jaribu lipate kutoka, mlango anapita pita vipi ili apate kutoka?
Kama nilivyosoma katika kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza, wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele ya Mungu na Bwana akawatia katika mikono ya Midian, maana aliwaingiza kwenye jaribu. Mstari wa pili, mstari wa saba, no, mstari wa saba, kisha ikawapo hapo wana wa Israeli walimlilia Bwana kwa sababu ya Midian. Kwa hiyo mlango wa kutokea ni kurudi na kuomba rehema na toba. Ni mlango mrahisi sana. Kwa mtu anapoingia kwenye jaribu siku zote, unapokutana jaribu, haijalishi jaribu ni gumu kiasi gani, njia rahisi ni kumrudia Mungu. Yamkini unaweza usitambue kwamba hili ni Mungu ananijaribu ama hili nilikosea. Kuna mengine unaweza ukajua kwa sababu ya dhambi fulani niliyoifanya, nafikiri ndio maana napitia hapa. Kwa sababu nilimpa Mungu kisogo, nikaenda kwa waganga nikafanya mambo mengine, ndio maana mambo yangu yamefungwa. Kwa hiyo unachopaswa kukifanya, lazima ni vizuri ukafanya kama wana wa Israeli walivyofanya, wakarudi wakaomba rehema na toba. Walivyoomba rehema na toba, ukiingia kwenye rehema na toba, Mungu atafungua mlango wa wewe kujua ni eneo gani ulikosea ukaingia kwenye jaribu. Wana wa Israeli waliteseka miaka mingi, miaka 7. Lakini walivyorudi wakamlilia Mungu, Mungu akamuinua nabii, akaenda kuambia chanzo cha jaribu lao kwamba nyie mlijaribiwa kwa sababu wakati nawatoa Misri niliwaambia kwamba msiiche miungu mingine, mtakutana mataifa mengi, mtakutana Wahiti, mtakutana Wayebusi, mtakutana Waamori, msije mkaabudu miungu yao, bali mtaniabudu mimi niliyewatoa huko. Mimi ni Mungu wa baba yenu, Mungu wa Ibrahimu na Isaka. Lakini wakajichanganya njiani, Walivyojichanganya wakaingizwa kwenye jaribu kubwa, na ni wana wa Mungu. Mpaka walipoingia kulia, Mungu akaona rehema na toba, akamwinua nabii, akaenda kuwaambia mlikosea kwa sababu mlimpa Mungu kisogo. Walivyotubu, Bwana akawarejesha. Kwa hiyo mtazamaji, kila mtu ana jaribu lake, kila mtu ana mlima wake anaopambana nao, na solution rahisi. Kila mtu ana jaribu lake, kila mtu ana mlima wake anaopambana nao. Na
Mchungaji Msengi, naomba unisaidie hili hapa hili. Umeeleza kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanafanya mambo, yani kwamba anapopata jaribu lile anaenda njia ambayo isiyofaa, kwa maana kwamba anaona Mungu hana nafasi, anamweka pembeni, anaenda sehemu zingine, labda kwa waganga wa kienyeji na sehemu zingine ambazo yeye anaamini atapata msaada huko. Je, kuna madhara gani kwa Mkristo kuenda sehemu hizo na kumwacha Mungu akiamini yeye huko ndo atapata msaada? Karibu sana.
asante sana. Moja ya dhara kubwa ni kupishana na neema ya Mungu ambayo anawakirimia watu wake. Tunapoitwa wana wa Mungu ni kwa sababu tunamtumainia yeye na tunamwamini yeye kwa kila jambo, kwamba yeye ndo mpaji. Kwa hiyo unapomwacha Mungu ukampa kisogo ukaenda upande mwingine, maana yake ni kwamba kile ambacho unapaswa kupata, zile neema, zile baraka, vile vibali, ule ulinzi na kila kitu ambacho unapaswa kupokea kwa Mungu unakuwa upati. Na ndio maana mtu anaweza kaenda kwa waganga akafikiri yuko safe sana, lakini huwa haidumu. Inafikaga wakati wengi wanaumia sana sana sana. Kwa hiyo unapopishana na Mungu, maana yake ni kwamba vile ambavyo Mungu anataka aachilie kwa watoto wake hautapata kama mtoto. Hautapata kama mtoto. Utakosa ulinzi, utakosa baraka, pia hata uzao wako pia utauingiza kwenye shida, kwa sababu hautakuwa kwenye channel ambayo Mungu anataka bariki uzao.
Nikushukuru sana Mchungaji Filipo. Dakika zako 10 umezitumia ipasavyo. Nitarejea kwako tena baada ya kwenda kusoma kile ambacho mtazamaji kwa siku ya leo ametutumia. Nikushukuru sana. Nitarudi tena kwako baada ya muda mfupi. Mtazamaji wa Star TV, huyo alikuwa ni Mchungaji Filipo Msengi, anatokea kanisa la ECG Pasiansi jijini Mwanza. Naendelea hapa Dar es Salaam nikiwa na mchungaji Dr. Assumpta Mshama ambaye naye anatokea kanisa la Makedonia Mito ya Baraka hapa hapa Dar es Salaam. Niende angalau dakika 2 kwake, alafu nitaenda kwako, nitarudi kwako mtazamaji kusoma zile ujumbe ambazo wewe umenitumia kuhusiana na mada yetu ya leo inayosema kwa nini Mungu anaruhusu majaribu kwa Mkristo. Labda mama mchungaji, naomba unisaidie hili. Tumemsikia mchungaji Filipo Msengi akielezea kuhusu madhara kwa mtu ambaye anakwenda kinyume na Mungu. Anapopata jaribu anaenda kutafuta msaada nje na ule msaada wa Mungu. Labda nawe una lipi la kuongezea hapo?
Mimi la kuongezea hapa ni kwamba kitendo cha kutoka nje ya Mungu, na wakati mwingine Mungu anakuangalia ili uelewe, utie akili, lakini kitendo cha kutoka nje ya Mungu lazima utapigwa tu, maana kiumbe chochote duniani hapa lazima kirudi kwa Mungu. Sasa kuna wakati mwingine, kwa mfano aliposema kwamba utakufa, yani kuna kufa, kuna aina mbili, kuna kufa kiroho, kuna kufa kimwili. Nitoe tu mfano, unapokuta mtu anajua kabisa nikivunja mlango wa mtu nikaiba nitafungwa, kiroho kimekufa, haoni hicho, lakini kimwili inamuonesha kwamba nenda uibe, na ukishaiba basi, lakini kama angeongozwa na roho hawezi kuchukua kitu ambacho sio cha kwake. Kwa hiyo ukitoka kwenye ina maana kiroho kimekufa, sasa unatembea kimwili. Kwa hiyo ndio maana watu wengi Japokuwa wanaishi lakini wamekufa kiroho. Kwa hiyo maana yake nini sasa? Ukijaribiwa una haja ya kutoka kwenye mstari, lazima uweke akili kwamba nikusomee mstari hapa kidogo.
Karibu, karibu sana, karibu sana.
Tusomee mstari. Ukisoma waraka wa Yakobo ile sura ya kwanza na mstari wa pili inasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Yaani kujaribiwa kwa imani yetu kunaleta ushindi, kunaleta neema, kunaleta kumfahamu Mungu zaidi. Utapata muda wa kusoma neno, maana unamtafuta Mungu. Utaomba, maana unamtafuta Mungu. Utamlilia, maana unamtafuta Mungu. Na baada ya jaribu ukivuka, cheo kinapanda au ngazi inapanda.
Sawa sawa. Mimi nataka unisaidie hichi unapokutana, sababu ulieleza hapo awali kwamba mtu anapopata jaribu akutane na watu na mwisho wa siku anakutana na nyinyi watumishi wa Mungu. Unakutana naye sasa, mtu amepata majaribu, nini unafanya?
Okay, kitu cha kwanza namtia moyo. Nitakaa naye, tutatafuta maneno kulingana na kipi anapitia. Hakuna jambo jipya tu chini ya jua. Kwa hiyo akiwa na tatizo lolote, nitamwambia tusome labda Zaburi ngapi. Sasa ina depend au inategemea anapitia kitu gani kulingana na Biblia. Je, ndugu yangu, we katika hili unaona tatizo ni nini? Atakueleza. Labda mimi nashangaa biashara yangu inakufa, labda hatoi fungu la 10. Ndugu yangu, inavyoonekana ufanye biashara, ndio biashara yako iwe ya senti 10 iwe ya milioni 1, lazima utoe sadaka ya fungu la 10 ambayo itasaidia kufanya nini? Ulinzi. Kwa hiyo unaweza kupitia kwenye jaribu la kuanguka biashara kwa sababu kufuata principle ya kimungu ya biashara. Kwa hiyo lazima tutaenda kwenye maandiko kulingana na kitu anachopitia.
Asante sana. Asante. Mtazamaji wa Star TV, huyo ni mchungaji Dr. Assumpta Mshama. Na sasa nirejee kwako mtazamaji wa Star TV kwa kusoma ujumbe mfupi wa maneno ambao wewe umenitumia kupitia namba unayoiona hapo katika runinga yako. Jumbe ni nyingi kweli kweli, sidhani kama nitaweza kuzisoma zote, tasoma baadhi. Kwa hiyo kama hukupata bahati ujumbe wako kusomwa hapa, usijisikie vibaya. Jumbe ni nyingi sana sana sana. Inaonekana kwamba mada hii imegusa wengi na ni mada muhimu katika jamii. Nianze na huyu anasema, mchungaji, kusikiliza vizuri sana, umehubiri vizuri sana. Hata leo watu wengi wamekufa, wamekufa kabisa, ijapo wanatembea. Ni kwamba kuna kifo cha kimwili na kifo cha kiroho. Leo watu wengi ni wafu kwa kuwa hawakumpokea Bwana Yesu. Huyo ametoa ujumbe wake huo hivyo. Mwingine huyo anasema imeandikwa, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Hiyo ina maana pana kujaribiwa. Huyu ni Da Silva Mlau wa Dodoma Safarini jijini Mwanza. Na mwingine huyu asante. Nije kwa huyu anasema huyu anaitwa Dr. Sangu anasema mchungaji ni sawa, tatizo wanaleta ubinafsi, mganga naye ni kiumbe wa Mungu. Kwa hiyo mimi nawashauri waache. Sawa, anasema kwamba mnawasema vibaya waganga.
Sasa nimsaidie huyo anatumia kitabu gani?
Wao nao viumbe, mnaleta ubinafsi, mnajitetea nyinyi wachungaji.
No, no, no. No, no, no. Anatumia kitabu gani ambacho hata wachawi kwenye Biblia wametajwa, lakini hawajawahi kuwa pendekezo la Mungu, hawajawahi kuwa pendekezo la suluhisho ya tatizo.
Ndio.
Kwa hiyo na mbaya zaidi wanatumia, tunaongelea waganga wanaotumia nguvu za giza, tofauti na waganga wa kumpa dawa.
Dawa.
Juzi hapo Mheshimiwa Rais hata umeona anasema jamani, turudi kwenye utamaduni wetu sisi, haya ndio usiseme kabisa, lakini tunaongelea wale wapiga ramli, wale wanaokuambia anayekutesa hapa ni mama yako, yule ambaye badala ya kutoa suluhisho analeta tatizo lingine. Hao ndio tunakataza watu kwenda. Tunataka mambo yalinganishwe. Huyo mchawi au mganga ana kitabu gani ambacho kina support ile huduma yake? Na Ingekuwa kama uchawi unaruhusiwa, si tungesoma na uchawi ulikuwepo, lakini siku zote Mungu aliupinga. Maana yule mtu anasimama tena kama Mungu, au anasimama kama anakutolea tatizo. Hatujaona alienda kutambika akarudi akaishi maisha ya moja kwa moja. Kutakuwepo kurudi, nenda urudi. Na hapa tumesema furahini mnapoingia katika majaribu mbalimbali. Kama una akili, unapoingia kwenye jaribu unajua sasa nakwenda kupanda ngazi kulingana na neno.
Sawa.
Yeah.
Huyu anasema Frederick Francisco Kabobe, hivi kupatwa na ugonjwa ambao hausikii dawa nalo ni jaribu au mapito ya kawaida tu? Anauliza hivyo. Kuna huyu mwingine takuja kujibu hilo.
Sikili, yeah.
Ngoja nisome huyu mwingine anasema mchungaji, ninakusikia kweli, majaribu ni kwa kila mtu. Na kuomba ujue utupe neno kweli, uje utupe neno kwetu, si wapi Waibwaga Kongwa huko. Anakualika huyu katoe neno huko. Kuna huyu mwingine anasema, huyu ni Evelyn Male wa Arusha, anasema Mungu huwa hampi mtu jaribu bali huruhusu majaribu na anaondoa mkono wake. Huruhusu majaribu, anaondoa mkono wake. Unapojitambua unarudi kwa toba, naye anakusamehe kabisa. Nimalize na huyu alafu nielekee kwa mchungaji kule Mwanza. Anasema mchungaji, kweli watu wamepita majaribu, kikimbilia kwengine kwa kuwa kuna majaribu ni kipimo cha imani yao. Sawa, muda wetu umebaki ni mchache sana. Ngoja nimalize na mchungaji kule Mwanza, alafu tutakuja kumalizia hapa Dar es Salaam, kufunga kabisa mada yetu ya siku ya leo. Nije kwako mchungaji Filipo Msengi hapo jijini Mwanza. Tumesikia jumbe mbalimbali kutoka kwa watazamaji na jumbe zipo nyingi sana, lakini kutokana na muda siwezi kuzimaliza zote. Mimi naomba tumalize hili mimi na wewe kwa kumweleza mtazamaji anapopitia jaribu nini afanye ili asivuke mstari na kwenda kwingine. Tumeona madhara, umeeleza hapo madhara ya mtu ambaye anapata jaribu na kwenda kutafuta msaada nje ya msaada wa Mungu. Sasa afanye nini anapopata jaribu ili asitoke hapo na madhara hayo yakamkuta? Karibu sana.
Asante sana. Unapopata jaribu usikimbie jaribu. Kwa unapopata jaribu simama mpaka mlango utakapopatikana. Na labda sio kubweteka, bali ni kuingia kwenye maombi, kusimama katika msimamo, soma neno la Mungu. Kwa sababu hakuna jaribu ambalo halina majibu kwenye neno. Hakuna jaribu ambalo halina majibu kwenye neno. Kwa ndugu mtazamaji, mahali popote uliko, unapokutana na jaribu, ujue ndiko ambako Mungu anakutengeneza ili uwe bora zaidi kwa ajili ya kesho. Mungu anakunoa kama ambavyo mtumishi alisema, na ndivyo ilivyoandikwa kwamba dhahabu ili ing'ae lazima ipite kwenye moto. Kwa jaribu linalopitishwa ni hatua yako ya kuvuka kwenda kwenye mafanikio. Usije, kwa sababu Mungu hajatuambia kwa habari za waganga. Hii lazima tukubaliane, na wala ni viumbe wa Mungu, lakini ni viumbe wa Mungu kwa wao wanavyoamini wao. Lakini usije ukakimbia uwepo wa Mungu, usije ukakimbia madhabahu ya Mungu ukaenda kwenye madhabahu nyingine, kwa sababu mganga ni kuhani pia. Usiende ukakimbia ukaenda kwenye madhabahu nyingine kutafuta solution. Mungu atatoa mkono kwako, Mungu atajitenga nawe. Na amua moja, Biblia inasema kubali uwe wa moto ama uwe wa baridi, usiwe vuguvugu. Ukiamua kusimama na mganga, simama na mganga, ijulikane mbingu na nchi kwamba wewe ni wa mganga. Lakini jaribu linapokuja kwako, usije ukakimbia, simama mpaka utakapotokea pale. Bora ufe kwenye ile jaribu, lakini sio kukimbia kwenye jaribu, kwa sababu kila jaribu lina solution. Na mimi nikutie moyo, hakuna jaribu linalopitishwa kwako ili kukuangamiza. Isipokuwa usipokuwa na maarifa ya kimungu, hasa maarifa ya rohoni, basi hilo jaribu kwako litakuangamiza. Lakini kama una maarifa, kwa sababu maisha haya ni kama maisha ya rohoni, ni kama mtu anavuka barabara. Unapovuka barabara, usipoangalia kushoto na kulia, Kama gari itakuja katikati, obvious itakugonga. Lakini unapovuka kwenye maisha, kwenye safari ya maisha, siku zote lazima unaangalia kushoto, lazima unaangalia kulia, then unafanya step ahead, unaenda mbele, unasogea mbele zaidi. Kwa hiyo tujitahidi sana, tusikimbie majaribu, sio solution wala hata kidogo, isipokuwa ni wakati wa kuwa karibu na Mungu mno, ni wakati wa kusimama na Mungu mno, ni wakati wa kumtumainia Mungu mno, kwa sababu uwe hai ama umekufa, yeye anabaki kuwa Mungu. Uwe na mali uwe maskini, yeye anabaki kuwa Mungu. Uwe umejaribiwa ama una amani, anabaki kuwa Mungu. Kwa wakati wote simama mahali ambako Mungu amekuweka, usikimbie wala usiondoke.
Asante. Asante sana mchungaji Filipo Msengi kwa namna hiyo unavyo kufafanulia hilo swali ambalo niliokupa, lakini muda si rafiki sana, tumebakiwa takriban dakika 9. Sasa nikupe dakika walau moja uweze kuagana nasi kwa siku ya leo, alafu nyingine nitasoma meseji 2-3 na kisha nitaagana nami hapa na mgeni wangu hapa Dar es Salaam kuhitimisha mada yetu ya leo. Mchungaji, karibu sana, walau dakika 1-2 utumie hapo kuagana na mtazamaji wa Star TV kuhusiana na mada yetu ya leo. Karibu sana.
Asante sana. Mahali popote ambako mtazamaji unanitazama, nimenyosha mkono wangu kama kuhani kwa ajili yako. Jaribu lolote unalopitia, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, Bwana afungue mlango. Wakati tunaenda kumaliza mwaka 2020, Bwana akalegeze kila kamba iliyofunga miguu yako, iliyofunga mikono yako, iliyofunga hatua zako, inayozuia mafanikio kwenye uchumi. Namna yeyote, yamkini labda ulimkosea Mungu, yamkini labda Mungu anataka kutengeneze vyovyote. Nimesimama kama kuhani kwa ajili yako. Kama uko kitandani unajaribu la magonjwa, Bwana akunyanyue. Kama uko mahali popote kwenye uchumi, mambo hayaendi, madeni yamesimama, Bwana akuinulie mtu wa kutatua hilo tatizo. Kama kuna jambo lolote iwe ni kwenye ndoa ama mtikisiko wowote, iwe ni kwenye huduma na mtumishi wa Mungu na nitazama, ninatangaza hilo jaribu Bwana aliondoe kwako. Kama ambavyo wana wa Midian Bwana alimtumia Gideon kwa ajili yao, ninaamini kabisa leo Bwana ananitumia kwa ajili yako. Bwana anatutumia watumishi ambao leo tuko studio kwa ajili yako. Nasi tumetamka kwa mamlaka ya kikuhani na kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, hilo jaribu lako lipate mlango wa kutokea kabla tujafika 2020. Ndani ya Disemba, siku zilizobaki hizi, hilo jaribu lako Bwana alipatie mlango wa kutokea. Kama ni mgonjwa, pokea uzima. Kama ndoa ina mtikisiko, Bwana akaimarisha, urudishe tena. Kama jaribu lako ni watoto, Bwana akawakusanya na warudishe tena. Maana Biblia inasema Bwana atawabeba watoto wako nyongani mwake. Bwana akarejesha watoto wako. Pokea ushindi katika jina la Yesu. Pokea mafanikio katika jina la Yesu. Pokea kuinuliwa katika jina la Yesu. Pokea ushindi zaidi kuliko wakati mwingine. Pokea baraka zaidi kuliko wakati mwingine katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana. Uwe na Jumapili njema, uwe na wakati mwema. Tunawapenda sana. Neema ya Kristo iwe juu yako na kibali kikiwe juu yako. Amen. Shalom. Tunawapenda sana. Neema ya Kristo iwe juu yako.
Sana, asante sana, asante sana mchungaji Msengi, namna ya ulivyohitimisha hivi kwa siku ya leo. Mimi nawe nikutakie safari njema, ufike salama kule ulipotoka, na siku nyingine tutakutana tena hapa hapa Star TV kwa ajili ya kuelimisha umma huu unaotufuatilia kila Jumapili. Mtazamaji wa Star TV, muda si rafiki sana, nihitimishe sasa hapa Dar es Salaam nikiwa na mchungaji Dr. Assumpta Mshama. Dr. Mshama, tunahitimisha mada yetu la kwa nini Mungu anaruhusu majaribu kwa Mkristo. Lakini kuna kitu ambacho mimi nataka tumalizie nacho hichi hapa kwamba tumesema kwamba unapopata jaribu uende sehemu mbalimbali, na miongoni mwapo watu warudi kwa watumishi, wakapate neno la Mungu, wakapate nasaha, Mungu anasemaje, wajengwe kiroho. Lakini kuna tatizo moja sasa hivi kwenye jamii limejengeka. Watu wanahama makanisa, anaenda kwa mchungaji Mshama, anajaribu lake, anakwenda pale siku mbili, wiki mbili, wiki tatu, alijaisha, anahama, anahamia kwa mchungaji Filipo, anaenda alijaisha, anahamia sehemu nyingine. Yaani wanasaka wenyewe sasa hivi wanasema upako, miujiza. Wafanye nini watu kama hao?
Mimi kabla sija kujibu, nataka ni connect mtumishi wa Mungu alivyosema ili watu wapate kitu kutoka kwenye maandiko.
Ehe, sawa. Mm.
Ukisoma waraka wa Yakobo mstari wa 12 anasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa, yani akishajibiwa, ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo kama alivyosema, usikimbie jaribu.
Ndio.
Usikimbie jaribu, heri mtu anayestahimili, anayekaa katika kusubiri, anayekaa katika kumtafuta Mungu. Na kama unavyosema watu kuhama kwenda mahali pengine, mimi nataka nisitie sana comment, kwa sababu mtu anaweza kusema huyu anataka watu wakae kanisani kwake.
Mm. Mm. Anavutia kwake. Mm.
Hapana. Lakini je, wanaongozwa na nini?
Mm.
Wanaongozwa na Roho au ni kwa sababu ni imesikika?
Mm.
Na tangu zamani watu walikuwa wanatoka kwa watu na kwenda kwa watu wengine. Lakini kitu ambacho nakiona leo imekuwa kama fashion. Mtu anakuja na kitu style fulani, naingiaje kwenye market, naingiaje katika kupata watu, anakuja na jambo.
Mm. Mm.
Lakini cha kumshukuru Mungu, je, wanapokea?
Mm.
Je, na wewe wanayekuacha wamekuacha kwa sababu, maana tunatofautiana.
Mm.
Je, wamekuacha kwa sababu una upako au wao ndio hawana upako? Maana kitu cha kwanza, kama utasimama mstari wa Mathayo 7:7 ni 7:7, hata ukienda kwa nani, kama kifungo chako ni kwa sababu hutoi fungu la 10, kama kifungo chako bado wewe sio mwaminifu kwa Mungu, hata ukienda kwa watu wanaoponya maelfu, bado ukisikiliza neno ukatembea katika neno, lazima utashinda.
Mm. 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 Mm.
Naomba tu nimalize tu, naomba tu nimalize.
Mm. Sawa sawa. Maliza, maliza.
Leo umenipunja sana, lakini si kitu, yule alikuwa peke yake.
Mm. Maliza, usijali.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu,
Mm. Mm.
ila Mungu ni mwaminifu ambaye atawaacha mjaribiwe kupitia uwezo mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo hakuna jaribu, hata ukiona umeomba alitoki, lina size, ni size yako, linakutosha, ni Mungu amelipima. Maana Mungu hawezi kutuma kitu ambacho wewe hutakistahimili. Kwa hiyo Mungu anajua, je, umemtafuta? Ila wengine, kwa mfano amepata jaribu, ametoka kwenye mstari, Mungu atamwangalia yule aliyesimama katika neno. Lakini umepata jaribu, umekimbia kwa waganga, umekimbia kwenye mizimu, umekimbia kwenye makaburi, umeenda kutambika, jaribu litakumalizia huko huko. Bora ukipata jaribu, stahimili, endelea kuamini kwamba lazima siku moja mlango wa kutokea utakuwepo.
Basi mimi nikushukuru sana namna hivyo ulivyohitimisha mchungaji Mshama kwa siku ya leo, na nikiri tu kweli muda si yani kwa sababu mada hii ni kubwa na mambo yanazungumzwa ni mengi na ni muhimu yote, muda huwezi kutosha kwa sababu lisali moja.
Yeah. Na kwa sababu maisha yetu watu wanaishi katika majaribu.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo ni ndio maisha, ni part of our life, ni maisha.
Kwa hiyo sawa.
Yani jaribu ni moja ya maisha yetu ya kutusababisha sisi kuwa karibu na Mungu.
Basi sawa sawa, mimi nitawaambia tu maproducer wangu hapa mada hii waiandae tena, yawezekana juma lijalo tukaitane tena hapa kwa ajili ya mwendelezo.
Hilo ndio naweza nikasema.
Mada hii ni muhimu sana, na hata nikiipitia messages zile ambazo watazamaji wametuma ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo mimi tu ni takupa taarifa kupitia maproducer hao, kama itawapendeza kuandaa tena hii mada, tutaandaa kwa ajili ya kuendelea na mwendelezo huu wa kwa nini Mungu anaruhusu majaribu kwa Mkristo. Mimi nikushukuru sana, nikutakie asubuhi njema na ufike salama ulipotoka.
Amen. Barikiwe sana. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Mtazamaji, asante sana. Mtazamaji wa Star TV, langu jina ni Athmani Mihula na hivi ndivyo tunahitimisha kipindi chetu cha siku ya leo, Amka Tumsifu Mungu, na mada yetu ilikuwa kwa nini Mungu anaruhusu majaribu kwa Mkristo. Wageni wangu kwa hapa Dar es Salaam nilikuwa na mchungaji Dr. Assumpta Mshama, huyu anatokea kanisa la Makedonia Mito ya Baraka hapa hapa jijini Dar es Salaam, na kule Mwanza nilikuwa na Filipo Msengi anatokea kanisa la ECG Pasiansi jijini Mwanza. Mimi nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Star TV, na tukutane juma lijalo hapa hapa katika Amka Tumsifu Mungu. Kwa heri na endelea kutazama Star TV.